Hati rasmi ya uzinduzi wa parokia mpya teule ya Kupaa Bwana Mbinguni Kimashuku. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, sisi wanajimbo Katoliki la Moshi tukiwa bado katika safari ya sinodi ya maaskofu na tukiwa bado katika zoezi letu kubwa la kujifunza, kutafakari na kumsikiliza Roho Mtakatifu katika safari hiyo yetu ya kuishi sinodi ya maaskofu, na tena tukiwa katika mwezi wa sita ambao kwa kadiri ya mapokeo ya Mama Kanisa Katoliki ni mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tunapoalikwa na kanisa tutafakari tena juu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, yaani moyo huo uliopambwa na kujawa na fadhila za upendo wa ajabu, huruma, wema, ukarimu na utakatifu. Tukiwa katika zoezi hilo la tafakari, leo Mwenyezi Mungu ametujalia zawadi mpya katika jimbo letu, yaani zawadi ya parokia mpya teule ya Kupaa Bwana Mbinguni hapa Kimashuku. Sisi tunaiona zawadi hii mpya kama ni tunda kubwa la upendo wa ajabu wa Mungu Mwenyezi. Ni tunda kubwa la upendo, wema, ukarimu na ukarimu wa ajabu wa Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa watu wa hapa Kimashuku. Tunaiona parokia hii mpya kama ni tunda la ukarimu na upendeleo wa ajabu wa Mungu Mwenyezi, kwa sababu katika tafakari zetu za jimbo na mipango ya makuzi ya jimbo kiparokia, kuzaliwa kwa parokia teule Kimashuku hakukuwepo. Maamuzi haya ya kuwepo kwa parokia hii yametokana na msukumo wa pekee wa upendeleo na ukarimu wa pekee wa Mwenyezi Mungu kwa watu wa hapa Kimashuku. Hata tunapojaribu kuzingatia kwa kina zile sifa tano kuu ambazo Mama Kanisa anaomba na kuagiza ziwemo kabla askofu jimbo hajataja kigango fulani kuwa parokia teule, bado tunaona hapa sifa hizo hazijaonekana kwa namna ya pekee na kutusukuma kwa namna ya pekee. Lakini hata hivyo pamekuwa parokia kwa sababu nzito za kikanisa. Katika tafakari zetu za kina na za siku nyingi, tumeona kwamba namna ya kuleta ustawi, labda namna ya kuleta ustawi chanya wa kanisa mahali hapa, yaani hapa Kishumundu, na pia ustawi mzuri na endelevu wa kanisa kule parokia mama ya watakatifu Petro na Paulo Mtirini, ni kufanya mahali hapa pawe parokia na ile parokia mama ipate uhai na heshima stahiki ya parokia yake ndani ya kanisa Katoliki. Basi kutokana na upendo huo wa Mwenyezi Mungu kwenu na pia mahangaiko yetu ya kutafuta namna ya kuwa na ustawi mzuri na endelevu wa maisha ya parokia mahali hapa na pia kule Ntirini, leo tunapataja mahali hapa pawe parokia teule ya Kupaa Bwana Mbinguni. Tunawaomba na kuwaalika mjitahidi sana kukua katika msingi na sifa kuu za parokia, na hasa kuwa na imani thabiti isiyohangaika, kuwa watu wa maisha ya sala na liturujia, kuwa na umoja, kuwa na mshikamano na malezi msingi na endelevu ya kutegemeza parokia, kanisa la jimbo na hata kanisa lote la Mungu.
Na zaidi sana mchuchumie daima swala zima la kuwa watakatifu, kwani wito wetu wa juu kabisa ni kuwa watakatifu kama Mungu mwenyewe alivyo mtakatifu. Kitabu cha Walawi sura ya 2 mstari wa 13. Na sasa mjipongeze na tusimame tuimbe wimbo wa kumshukuru Mungu.